Wanasema kwenye maisha ukipata watu wanaokusupport katika kile unachokifanya, hasa wakiwa ni watu wako wa karibu, basi una nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri katika hicho kitu, na pengine ni rahisi zaidi kutoboa na unaweza kufika mbali kuliko mtu anayepewa sapoti ndogo sana na watu waliomzunguka. Hata kwenye sanaa ya muziki hili jambo ni muhimu sana. Wapo waimbaji wengi tu wakubwa ndani na nje ya Bongo ambao pengine tumeshawahi kusikia stori zao kwamba wamefanikiwa kwa kupewa mchango mkubwa na sapoti kubwa kutoka kwenye familia zao, kwa maana ya wazazi, aidha baba au mama, ndugu zao, wapenzi wao ama watu wao wa karibu walioamini katika kile ambacho wanakifanya na kuamua kuwashika mkono. Sasa kuna hii story nzuri ya star mwimbaji Ayra Starr wa Nigeria, miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri sana sasa hivi Nigeria na Afrika, bila shaka hata mataifa ya nje huko duniani. Amepasua kinoma na tunafahamu yupo chini ya record label kubwa na maarufu ya Mavin Records nchini Nigeria. Sasa licha ya Ayra Starr kukiri mwenyewe kwenye baadhi ya interview zake mara kadhaa kuwa mama yake mzazi pamoja na kaka yake ni watu muhimu sana waliompush kwa kiasi kikubwa kwenye career yake ya muziki, kwa sababu mama yake unaambiwa aliwahi kuwa mwimbaji kipindi cha nyuma sana, na pengine ilikuwa ni enzi za ujana wake, japo hakuwahi kuwa mtu maarufu. Na kuna kaka yake na Ayra Starr ambaye tangu wanasoma wote alikuwa akiandika nyimbo pamoja naye na kuimba wote. Sasa taarifa zinasema Ayra Starr yeye hajaishia hapo tu, ameiweka familia yake yote kwenye cycle ya muziki wake kabisa. Mitandao mbalimbali nchini Nigeria inaripoti kuwa star huyo wa Afrobeat ameajiri familia yake nzima kwenye timu yake tangu tu awe maarufu, na familia yake hiyo wote wanalipwa na record label ya Mavin Records. Sasa mgawanyo wa majukumu kwa ndugu zake hao ama wanafamilia ambao Ayra Starr amewaajiri pale Mavin Records uko hivi. Kuna kaka yake na Ayra Starr anaitwa Bushboy Marc. Yeye ni video director, kwa maana ya mwongozaji wa video za muziki wa Ayra Starr, na anatajwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanachukua mirabaha kwenye video za Ayra Starr, ikiwemo ngoma kama Rush, Commas na nyingine. Dada yake aitwaye Saltiana, yeye ni DJ, anafanya kazi kama DJ rasmi wa Ayra Starr na mwimbaji wa ziada kwa maana ya backup singer, na anamsindikiza kwenye matamasha, shows na performance zote anazofanya Ayra Starr, na kumfanya kuwa ndo mtu ambaye anamsaidia kwenye hyping akiwa jukwaani. Anatangulia, ana hype, halafu Ayra ndo anaingia na show inaendelea kuanzia hapo. Mdogo wake wa mwisho yeye anaitwa Milar, ni msanii na mtayarishaji, wanaimba wote, lakini pia ni producer. Humsaidia Ayra Starr pia kuandika na kutayarisha nyimbo zake ama kazi ambazo pengine huwa anatakiwa kuzifanya kabla ya kwenda kurekodi. Na huyu bwana mdogo analipwa na Mavin Records. Mama yake na Ayra Starr yeye ni kama CEO, mtendaji mkuu ambaye anahusika kwenye kumweka sawa Ayra Starr kinidhamu, anamuongoza, anampa ruhusa kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Lazima yeye aamue, awe ni kama final say kwenye maamuzi muhimu ambayo Ayra Starr anataka kuyafanya, ikiwemo kusaini pia mikataba mbalimbali, na anasimamia ishu zake pia za mapato, mirabaha na kadhalika. So unaweza ukawa unaona Ayra Starr anafanya vizuri, kumbe kuna namna ameiweka familia yake ambayo wameonyesha support kubwa sana na wanapenda kile ambacho anakifanya, so wameamua kumsupport moja kwa moja, lakini mwisho wa siku hata wao wanalipwa, wanafaidika na kile ambacho Ayra Starr amekuwa akikifanya siku zote. Nafikiri hata wasanii wetu wa Bongo Flava kuna kitu wanaweza wakajifunza kwenye namna ya kuiweka familia yako kwenye system ya muziki wako ama cycle nzima moja kwa moja kwenye muziki wako ama career yako ambayo unaifanya. Mimi ni Clement the Hero, hadi wakati mwingine.